Mapendo daima ndiyo salamu yetu. Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa Nidhamu na Mafanikio, leo tena tumekuja kukutana na vijana wa Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu hapa Viwege. Tulikuja mara ya kwanza, ilikuwa ni siku ambayo tulisikia wana miradi mbalimbali. Leo tumekuja tuje tujionee wenyewe ni miradi gani ambayo wanaifanya. Kama unavyoona kuna miradi ya batiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kila batiki unayoiona hapa ina jina lake kwa maelezo niliyopewa. Sasa tutawafata ili tuwaulize vijana hao batiki hizi majina yake ni yapi na soko la kibiashara limekaaje. Nadhani wamefuatilia kwa makini na wamejua soko la biashara limekaaje na wanajikimu vipi kupata pesa zao za kila siku. Karibu ungane nami, mtangazaji wako ni Geoffrey Donatus Makolanga. Nidhamu na Mafanikio ndiyo jina letu. Karibu ungana nami, twende tukaone vijana kama unavyoona wamekaa hapo, watajitambulisha anaitwa nani na watatuambia kwa kifupi sana kuhusiana na mradi huu. Kaka, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kuna ile amina.
Kwa majina naitwa Samuel Moses aka Kobisi Kala. Natokea parokia ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Especially miradi kama unavyoiona ni mizuri na fursa kwa vijana, tunajipatia vipato, pia tunatambulisha parokia yetu kimataifa zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha kununua batiki, vijola na biashara tofauti tofauti, mfano viungo vya chai, tea, mazao na vitu tofauti tofauti. Asanteni.
Hivi vijana nasikia vina majina yake.
Hivi vijola kama vijola vina majina yake. Kuna vijola vya Kobisi, kuna vijola vinaitwa vishandu, majina ni mengi sana. Okay.
Kwa hiyo mnatengeneza mpaka vijola.
Sisi tunatengeneza mpaka vijola, tunatengeneza viungo vya chai, tunatengeneza batiki na miradi tofauti tofauti, tunaamini iko njiani kutokana na kuwezeshwa na Father Kasembo.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante.
Kama ulivyosikia wa vijana ni baadhi wametolea ufafanuzi kuhusiana na vijola. Sasa tunampata kiongozi wao mmoja, tumuulize kuhusiana na soko la bidhaa hii, wameifanyaje mpaka kuweza kuifanya biashara hii. Kila biashara na soko lake, atatuelezea kifupi. Ndugu kiongozi, kwanza unaitwa nani?
Naam, kwa jina la Derrick Agustino Kapanda, ni katibu wa vijana parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Viwege, jimbo kuu la Dar es Salaam.
Tumefika parokiani kwenu, tunaona kuna mradi unaendelea. Tunaona umetutajia kuna kijola, kuna batiki inaitwa Kobisi. Sasa kwa haraka haraka labda utuambie tu vijola hivi soko lake lipoje? Maana naona kuna watu wanatengeneza sana mabatiki, soko lake lipoje ndugu kiongozi?
Kimsingi soko lake lipo linapatikana Dar es Salaam nzima na Tanzania nzima kwa ujumla. Wateja wengi wanapenda kazi nzuri, kama unavyoona kazi zetu nzuri, ubora, itifaki imezingatiwa.
Okay. Sasa unamwelekeza vipi kwa mtu ambaye yuko mbali aweze kufika parokiani? Parokiani iko sehemu gani ili aweze kufika katika Gongo la Mboto, anatokea wapi, aweze kufika mahali hapa, aweze kujichukulia batiki ambayo anaona imempendeza. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, vitu vimependeza, viko vizuri, tuko live, kila mtu anaviona. Labda mtu anaweza akafika hapa kwa mawasiliano, kufika mahali hapa ili aweze kujipatia kijola. Amini batiki.
Na kwa wakazi wanaotokea njia ya airport kuja Gongo la Mboto, utapanda gari mpaka Gongo la Mboto. Sio Gongo la Mboto, utapanda gari za Chanika, utashuka kituo kinaitwa Kinyamwezi. Ukifika Kinyamwezi utatafuta bodaboda, utamwambia akupeleke kanisa Katoliki la Viwege. Unafika moja kwa moja na unapata bidhaa zako nzuri kabisa. Pia kwa wanaotokea Chanika, utapanda gari za kuelekea mjini, aidha Kariakoo, Mnazi Mmoja, Tabata Segerea, Chang'ombe. Ukishuka kituo kinaitwa Kinyamwezi hivyo hivyo, utavuka barabara upande wa pili, utapanda bodaboda, utafika kanisa la Katoliki la Viwege.
Mnapatikana kwenye mitandao ya kijamii?
Unapatikana kupitia akaunti ya Nidhamu na Mafanikio. Kazi zetu nyingi tumeposti kule. Pia tunatarajia kuanzisha chaneli ya YouTube ya Parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Viwege. Pia tutaposti bidhaa zetu humo na maelekezo mengi yatapatikana humo.
Nashukuru sana kiongozi. Mungu akubariki sana, asante sana.
Karibu tena. Karibuni tena.
Ndugu mtazamaji, kama mlivyokwisha kusikia, vijana hawa kwa kuwaunga mkono Karibu sana hapa parokiani uweze kujipatia batiki. Leo tumeziona batiki, lakini tumesikia tuna vijora, wanatengeneza na vijora. Kwa karibu sana, wakiwa tayari kwenye vijora tutafika tukuonyeshe. Tunasikia umejihusisha tena na tea masala, vitu vya tangawizi, amna lasini, kila kitu kiko humo. Kwa karibu sana parokiani hapa ili uweze kujipatia. Tunakukaribisha sana. Usisahau kusubscribe na kulike katika akaunti yetu ya Nidhamu na Mafanikio iko YouTube. Karibu sana TikTok unatupata vile vile Nidhamu na Mafanikio. Karibu sana uweze kutazama na kuona kila kitu kizuri. Mtangazaji wako ni Geoffrey Donaldus Makolanga. Wakati mwingine, shout out.